Guys, ni Nelka Spice hapa tena, niko hapa kwa ajili ya kuonyesha ni jinsi gani natengeneza juisi yangu ya majani ya mnanaa na giligilani. Hii hapa, kama kwa wasiojua, hii ndio inaitwa mnanaa, mint mnanaa. Ukisikia mtu anasema mint ama mnanaa, ndo hii hapa. Sasa nachanganya na majani ya giligilani. Giligilani hii wanaita giligilani, coriander, wengine wanaita dania. Hivyo ukisikia mtu anasema dania, ukisikia mtu anasema giligilani, coriander, ndio hii hapa. Alafu nachanganya na tango. Naweka tango, pia naweka na limao. Ila kama utaona ndimu pia ni sawa. Na naweka limao kwa sababu sometimes inakuwa ni tasteless. Kwa hiyo sasa inabidi niweke limao ili angalau nipate ile testi ya kunywa. Sasa ni jinsi gani nazisafisha? Twende pamoja kwenye video zangu hizi. Karibuni sana, ni Nelka Spice. Naomba jamani, kama ndo mgeni kwenye channel yangu, like, usubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata notification za video zingine ninazo zituma humu. Sasa huwa nachambua hivi mnanaa wangu kwa ajili ya kutengenezea juice. Na hii juice guys ni juice nzuri sana sana kwa ajili ya figo, watu wenye shida ya figo. Inasaidia uvimbe ambao unakuja, inasaidia ina vitamins za kutosha, vitamin C ipo, na inasaidia pia kwa wale ambao kama mtu umeambiwa labda una uvimbe, kwa hiyo ukinywa inakusaidia sana. Kwa kweli ushuhuda mkubwa ni wa figo. Watu wenye figo kama wameshapata na zile shida za kutokupata mikojo, akinywa hii juisi lazima itamsaidia, yaani atapata mikojo, atakaa vizuri tu. Kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuumwa na aliwahi kutumia na alikaa vizuri. Tena ilifika wakati yeye mpaka walimwambia usisafiri kabisa, usiende mahali popote kwa sababu ya tatizo lako la figo. Lakini wakati anaendelea kunywa, alikunywa na alikaa sawa. Kwa hiyo guys, hapa nachambua hizi nanaa zangu. Nikizimaliza kuchambua nitaziosha. Nitaonyesha baada ya kuosha na jinsi gani ninavyochanganya na jinsi gani ninavyosaga juisi yangu. Na huwa napenda kuinywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja hii juisi. Saa nyingine naweza nikawa pia ninakunywa hata kula chakula cha usiku sili nalala, kwa sababu mimi binafsi nahitaji kupungua kidogo. Kwa hiyo nanaa ni mzuri sana kwenye masuala ya kupunguza mwili, na wenyewe unasaidia sana. Kwa hiyo huwa natumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuchambua. Hapa tayari nimeshamaliza kuchambua nanaa, kwa hiyo ni kuziosha. Niende nikaoshe na maji mengi zaidi. Hapa nawaonyesha tu ili ziweze kutakata na kutoa michanga michanga yote. Hapa nimeshamaliza kuziosha guys, kama mnavyoona ni safi kabisa. Naweza kwenda kwa blender sasa. Kwa hiyo hapa nimechanganya giligilani na mnanaa, tayari kabisa iko vizuri kwa ajili ya kwenda kusaga. Haya, alafu hapa nina matango ambayo tayari nimeshayatayarisha, nimeyakatakata. Ila kama blender yako sio heavy duty guys, usikate makubwa hivi kwa sababu itakuwa mtihani kusaga, yatatoka na mapande pande, na sisi tunataka juisi iwe laini, iwe nzuri, yaani yasagike yasagike vizuri. Kwa hiyo ikiwa blender yako sio heavy duty, please katakata vidogo vidogo ama fanya grate, kuangua, yani kuangua kuangua ndio uweze kufanya nini, kusaga. Sasa naenda kuchanganya hivi vitu na limao ninalo hili kipande nitaweka humu. Nikishaweka nitaenda kusaga vote kwa pamoja, au upendekezo wako, kwa sababu mimi napenda kusagia huko sometimes, tena natoa tu hizo mbegu nasaga na hilo lidude, hilo liganda la nje. Lakini ikiwa wewe si mpenzi wa vitu vichungu, toa mbegu ama kamua maji tu, usiweke nanilia. Haya, kwenye blender yangu, kwenye blender nimeweka maji kama mnavyoona. Hapa ni kikombe kimoja.
Sasa ninaenda kuweka yale matango yangu humo, alafu naweka na zile giligilani na hizo dania zangu humo humo, naweka humo. Hii iko tayari kwa ajili ya kwenda kusaga. Kama mnavyoona nimeshaweka hapa tayari hapa kwenye jagi ya blender. Naenda kusaga juisi yangu sasa. Jamani, juisi yetu iko tayari. Tufunue muone iko hivyo. Sasa tunatakiwa tuchuje, ila kama wewe ni mtu ambaye hujali, hutaki, yaani ningetaka kuifanya smooth, ningeifanya smooth kabisa, lakini mimi huwa napenda kuichuja ili ninywe kitu ambacho hakinishikishiki, hakina vitu vitu. Hivyo, kwa hiyo naenda kuchuja juisi yangu sasa. Naichuja juisi yangu hapa, mnaiona iko kwa karibu sana kwa sababu ya sikuwa na stand ya kamera, ni kama hivi. Kwa hiyo ni kwa vile na rekodi, kuna shika na mkono, kuna fanya hiki, kuna fanya hiki. Kwa hiyo guys, tutasameheana kwa hilo kidogo. Hey, ndugu zangu, sasa juisi imeshakuwa tayari. Sasa huwa mimi sipendelei sukari na huwa napenda kuhifadhi juisi zangu kwenye vikopo kama hivi. Kwa hivi vikopo vinauzwa, unaenda unanunua, mimi nawekea humo juisi hizi na juisi za carrot kwa ajili ya macho yangu na kama hivyo. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa vile juisi yangu iko tayari, na mimina kwenye kikopo kama hivi. Nikisha mimina, hichi ni cha siku moja, nafunga. Napofunga hii juisi ni ya kunywa mara moja. Hapa sijakifunga na maana kinatoa. Kwa hiyo nahifadhi juisi yangu kwenye vikopo kama hivi. Kama huna unaweza ukatumia kama mimi nilivyotumia hivi vya kampuni. Nikimaliza jamu mwenyewe na vihifadhi, natumia, naweka juisi yangu humu kwa ajili ya matumizi kama hivi. Hivi viko vingi sana, kwa hiyo najaza kwenye vikopo vyangu. Nikishamaliza kujaza kwenye vikopo vyangu, na kunywa asubuhi jioni, asubuhi jioni. Kipimo changu pia ni glasi kama hiyo. Kwa hiyo naweza nikaweka hivyo na nikanywa. Guys, hii ni juisi nzuri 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 sana sana kwa ajili ya kunywa. Nafikiri mmeiona, mmeelewa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuwafikishia hichi kitu. Jamani, watu wenye figo kunyweni, mkisha kunywa naomba mje mniletee mrejesho na mniandikie comment hapo, mniulize au mniambie mmekunywa nyinyi mmejisikiaje. Kusema kweli mimi mwenyewe nilikuwa naumwa mbavu upande huu mmoja pasipo kuelewa ni nini, nikaambiwa kunywa hii juisi. Sasa kwa vile natengeneza kila siku, nikasema hebu nitengeneze leo niwaonyeshe na watu, huenda ikawa pia faida kwa mtu mwingine. Jamani, jaribuni, inaweza ikawa ni tiba nzuri kwako. Asanteni sana, ni Nelka Spice. Jamani, nawaombeni biidhnillah. Jamani, naomba msubscribe, bonyeza alama kengele, mshare mtakavyoweza, mcomment mtakavyoweza. Asanteni sana, bye.